Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana.
The Bible says,
Maana yake nini?
those,
Wala hakuna cha kuwakwaza. Maana yake ni nini?
what does it mean, this kind of scripture?
Kuna kiwango cha amani ya Mungu inakaa ndani yako kwa namna ambavyo umekubali kuanza kumtii. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. If you will be willing. So it's only about your willingness will force you to your obedience. If you are not willing, you can never obey.
Kama uko tayari hauwezi
So kinachoanza kwanza ni kuwa tayari.
What begins first is to have willingness.
Ukishakuwa tayari, utii unawezekana.
When you are willing, then you can obey.
Ukiona unashindwa kutii, maana yake haujawa tayari. Unajua kwa nini unapambana kumtii Mungu?
Do you know why you are struggling to obey God?
Hata Mungu anajua nataka sana kumtii lakini nashindwa. Sio kwamba unashindwa. Kinachotangulia anasema if you will be willing. Number one is your willingness. Remember always I say here, God always flow to the direction of our willingness. Mungu anaenda kutokana na kukubali kwetu. Ukikubali, ndio maana tunatumwa kuhubiri Injili. Wote hapa mngeweza kuamua Mungu awaokokeshe, mkaokoka na mngeokoka hata kama hamtaki. Lakini anasema nimekupa nafasi wewe ukubali. Maana yake nini? Spirit are flowing to our willingness. Ili sisi tuweze kumtii Mungu, kinachotangulia kwanza ni kukubali.
For us to obey God, what comes first is us to have the willing.
Hata huyo mume wako, sio kwamba amshindwa, sio kwamba unashindwa kumtii, ni haujakubali.
Even that your husband, you don't fail to obey him.
What start first is your willingness. Then obedience will be simple to you.
Kinachoanza kwanza ni kukubali, kisha kutii kunafuata.
It will be simple, simple.
Itakuwa ni nyepesi kabisa.
Angalia kitu Yesu aliniambia wakati umesimama hivyo hivyo.
See what Jesus told me.
Akaniambia hivi, watu wengi hawana amani ya kweli kwenye maisha yao kwa sababu hawajakubali kunitii.
He said, many people don't have true peace in their life because they've not agreed to obey me.
Sio kwa sababu si wati. Kuna watu wako hapa wana struggle kumtii Mungu, ni kweli si kweli? Yaani wanajitahidi.
Some people are struggling to obey God, true or not.
Yaani Mungu, hata wewe unajua.
God, you know, God,
Mungu Baba ninakupenda na wewe wajua kweli nakupenda, lakini kuna kitu nashindwa kuacha.
but there is something you cannot stop.
Sikiliza, shida sio kustruggle. You are struggling to obey God because you are not willing yet.
Unapambana kumtii Mungu kwa sababu hauna utayari.
Okay. Moja ya kitu ambacho shetani alikifanya baada ya sisi kumtenda Mungu dhambi, cha kwanza aliwahi kuharibu mioyo yetu.
One of the things that Satan did,
Mioyo yetu kualign kwenye utii kwa Mungu.
so Satan destroyed our hearts to align to obey God.
Na ndio maana nawaambia dawa ya dhambi sio kutubu. Dawa ya dhambi inaanza unyenyekevu kwanza, kwa sababu wanyenyekevu ndio wanaotubu. Kuna watu hawaoni sababu ya kutubu kwa sababu hawana unyenyekevu ndani yao.
Some people don't see reason to repent.
An antidote to sin is humility.
They have no.
If you are humble, you can repent. Hujaona watu wanakukosea alafu hawako tayari kusema nisamehe.
Some people offend you, but don't say forgive me.
Wanajua walichofanya ni kosa lakini hawana mioyo.
They know what they've done is offense, but they don't have their heart.
Wewe ambaye unateseka kumtii Mungu, nisikilize leo.
The one who's struggling to obey God, listen today.
Maisha yako ya kimahusiano baina yako na Mungu yanayumba yumba kwa namna fulani.
Your life relationship with God is staggering.
Nisikilize leo. Shida ya kushindwa kumtii Mungu ni kwa sababu bado haujakubali.
The failure to obey God because you are not yet willing.